Usikii sasa, nimesikia Gaucho akisema ati kitu ilifanya Salasya apigwe jana ni kwa sababu alikuja kwa pitch akivuta magode. Na mimi kila time nikisikia Gaucho akibonga, usikii naambianga tu Mungu asanti. Yeye achaguangi mwenye atafanya akuwe mzee. Anafanyanga tu kila mtu akuwe mzee bila kuangalia kitu yoyote. Sasa Gaucho akibonga alikuwa anasema aje? Ati huyu Bazenga alikuja akivuta bangi, alikuja akitumia cocaine. Huyu Bazenga ati hakulipa hadi ticket yake ya kuingia kuwatch game. Lakini sasa nikikaa side nyingine pia nikisikia Nuru Okanga akibonga, Nuru Okanga anasema ati kuna Bazenga fulani mwenye alimpigia saa 3 jioni before saa ile game ilikuwa jana, akamwambia that ase yeye alikuwa kwa ile meeting yenye Gaucho alikuwa ameitana na ati mpaka Gaucho alikuwa na 400K yenye alilipa wasee hapo hivyo. Sasa Nuru Okanga anasema yeye after amepatiwa hiyo story ya kuambiwa vile Gaucho vile Salasya anapanga kupigwa, alijaribu kupigia Salasya lakini Salasya hakuwa anachukua tenje juu angemwambia ingekuwa ni rahisi mazee, ingekuanga amesha sort. Juu Gaucho anasema after saa vile Salasya alikuja kuingia kwa pitch bila kulipa ticket, hao watu wa FKF sasa or rather hao officials wakauliza huyu Bazenga, rada iko wapi ticket? Sasa hapo na sasa ni version ya Gaucho ati hapo na hapo after kuulizwa ticket akajam, akaanza nini story za vita. Sasa amekuwa anaambia Salasya ati vile huku sio ocha, vile huku ni Kanairo, lazima ukikoja Kanairo na kuja kama mtu mwenye ako civilized, huku sio huku mtaani kwenu kwenye unapiganga wasee. Anamwambia ati story za kuvuta magodi kwa public mazee lazima uchoree, lakini pia lazima urespect baba kwa sababu hakuna mtu yeyote mwenye ashajaribu kupigana na Rao na akaweza. Mpaka akamtajia wasi akamwambia wewe uko DAP, DAP ni chama ya Wamalwa, Wamalwa mwenyewe akujangi kutusi baba, unanipata? Natembeya mwenyewe anakuanga anatusingi baba. Sasa amekuwa anaambia Bazenga, ukiangalia mtu kama Kidero, hebu muulize yeye alienda wapi after kuletana juu na baba. Anaambia aje huyu Gaucho? Sasa Gaucho anaambia Salasya ati mtu kama baba huyu ni global and a world leader. Anaambia Gaucho, anaambia Salasya ati wewe jichunge kabisa. Ikikaa ni mambo ya kuvuta gode, kuna wase wengi sana wenye wanazipiga lakini au hawaonyeshanangi hapa hivi nje. Sasa tukikaa mimi side nyingine ya Nuru Okanga, Nuru Okanga ana raise allegations zingine serious zenye hata anasema wa afadhali hata kwanza aende aripoti before akuje ku make press conference, lakini now that ameanza na conference tuende nalo. Anasema ati Gaucho amepandwa mahali so that anaweza leta vita na enmity between Waluya na Wajaka like kweni ngori. Nuru Okanga sasa zile allegations amekuwa na raise, anasema ati Gaucho ni msee mwenye anapiga wash wash, unanipata? Ati Gaucho ni msee mwenye anauza miadarati, unanipata? Na bado Nuru Okanga anasema ati Gaucho ni mtu mwenye anatembea na pistol ngapi? Mbili hapo hivyo kwa bagi yake. Na hii part ya wash wash mpaka Nuru Okanga anasema ati kitu last week hivi Ubazenga Gaucho sasa alikuwa anazurura akiwa na 1 million yake. So anaambia Gaucho bana, wewe kama umeamua kuingia kwa serikali, we mzee fanya aje, ingia kwa serikali, kula pesa yako polepole bila story mingi na mambo ya kutishia watu. Na mpaka sasa Nuru Okanga amekuwa anaambia Gaucho ati ukiangalia vizuri wale watu wote wenye washatumika na gava kuleta vita mahali, inafikanga mahali time yenye gava inawaona kama hawana haja, wanawazima. So anaambia Gaucho mazee achunge ati isikuwe anaenda hapo hivyo. He, lakini wazee, hebu tuachane na Gaucho na Nuru Okanga. Hebu niwaulize mazee. Sasa yani mambo ya real issues tulimaliza mazee. Mambo ya SHA, mabarabara, pesa mfukoni, hizo vitu haziyuko kabisa. Sasa tuko hapa hivi mazee tuna discuss stories za upuzi. Wanga mbaya.